Fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wa yamnauna almaun. Kama mambo mnayafanya kizembezembe kama hivi, yakaacha kufuata utaratibu nitakaoridhika nao, halafu mkajiona ni Waislamu na mkatosheka na kusali tu, fawailun lilmusallin, ole wao wale wenye kusali, alladhina, wenye kusali ambao hum an salatihim sahun. Msije mkatafsiri kile vilevi, maana kuna walevi wengine wakishapiga pombe ndo aya zinakuja, alafu wanatoa darsa mitaani, ambia wewe unasali, wewe unasali sala, unasali mtu kama wewe ndo akusali wana, wewe ndo utaenda motoni na mimi ndo nitaenda peponi. Kwani unasikia Mungu mwenyewe asema fawailul lilmusallin, afu wewe unaenda kufanya kosa lile lile, adhabu kali kwa anayeswali, alafu wewe unaswali. Naona kishapiga vitu vyake, alafu yeye anapiga darsa mtaani. Kweli kapatia fawailul lilmusallin, adhabu ni kwa wenye kusali. Tena hajaikata hiyo aya, ni aya kamili, aya nzima hiyo. Sasa ukiichukua hiyo aya ukaitafsiri adhabu kali kwa wenye kusali, ina maana unaona jamani, kusali ni kosa, ndiyo eh? Lakini haijamalizia hapo maana yake, alladhina, wenye kusali ambao hum an salatihim sahun, wao na yale mafunzo ya sala mbali mbali, wanasahau mafunzo ya sala zao, sahau ya dharau. Na tumeambiwa inna salata tanha anil fahshai wal munkari wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Hii sala kama itasaliwa vizuri alivyokukadirieni yule aliyekuwajibishieni sala, sala yenyewe ina uwezo wa kumkataza mwenye kusali na machafu yote na maovu yote. Maana kusali ni kujipeleka mbele ya Mungu, unaahidi pale, unaomba mambo, unataka msaada mbele yake, halafu umesema maneno mengi mbele ya Mola wako. Ukitoka tu nje ya sala, kumbe huna lota moja, unafanya vile vile ulivyosema sifanyi, unafanya. Alichokwambia sitaki, unamtendea. Sasa ulikuwa unasali kweli? Kwa hiyo wenye kusali ambao wao hawapati mafunzo yoyote na zile sala, alladhina hum yuraun, wanapofanya hii amali ya sala na nyinginezo, huwa wanafanya show off, ni kujionyesha tu, aonekane na yeye kaswali, katekeleza wajibu. Lakini tangu kafungua sala, kaingia ndani ya sala mpaka katoka ndani ya sala, hajui alichokifanya. Kaingia pale absent minded, katoka hajui takasema nini. Inawezekana labda kaingia kwenye sala kasomewa sura wailul likulli humazatin lumaza, kwamba adhabu kali kwa kila mwenye kusengenya na kuramba watu kichogo, alafu akitoka tu hapo nje ya msikiti akaanza kufanya lile jambo. Alikuwa hajui hata nini anachokisema wala hajui anasema na nani. Kaja figa tu, lakini sio spiritual kwamba kweli alikuwa anaongea na Mola wake na anajali nini anasema, anaahidi nini. Kwa hiyo shirki ina uwanja mpana, na Mtume amesema ndogo yao, shirki ndogo ni mtu kufanya amali yake kwa ajili ya kuwaonyesha watu, ria. Kwa hiyo ulitakiwa unachokifanya kama unamfanyia Mungu, umfanyie Mungu kweli kweli, yeye ajue nini unamfanyia. Haidhuru watu wasijue, mbona anafanya hivi huyu siku hizi, yanamuhusu nini mambo haya na hivi na hivi. Unaweza ukaambiwa wewe unafanya jambo kwa ajili ya Mungu na una hakika lina faida likifanikiwa. Watu wengine hawaelewi nini unafanya. Wewe fanya, umfanyie Mungu aelewe nini unafanya, sio uwafanyie watu mpaka waridhike. Huwezi kuwaridhisha watu. Kwa hiyo shirki ni kosa kubwa, na Allah anasema hasamehe kumshirikisha. Kama unafanya jambo kwa ajili yake, uamue sasa unamfanyia yeye, na ulifanye kwa namna ambayo yeye ataridhika, atalikubali. Mambo muhimu sana. Mtume aliwaandaa masahaba wakayaelewa haya, wakawa jinsi wanavyomuogopa Mungu, hata hawahitaji kulindwa, kuchunguzwa, kupelelezwa. Wao wenyewe ile tabia yao ya kimaumbile basi inatosha kuwa ni mfano mzuri kwa watu wengine duniani. Kama anavyokuwa dhahiri hadharani mbele za watu, hata akiwa faragha hafanyi utumbo, kwa sababu anajua Mungu anamuona.